Ingawa serikali imetangaza kutoridhishwa na maamuzi ya kuachiliwa huru kwa afisa aliyetuhumiwa kwa mauaji ya waandamanaji katika eneo la Kondele mjini Kisumu mwaka 2008, kifungu cha 379 sehemu ya 5 na 6 cha mfumo wa mashtaka kuhusu kesi za uhalifu hakiruhusu rufaa kukatwa kuhusiana na maamuzi ya mahakama kuu kuachilia huru mshukiwa wa kitendo kama hiki.
This can only be done if the Attorney General signs a certificate to that effect and files the same with the Registrar of the Court of Appeal.
Maana kwamba mahakama ya rufaa pia haina nguvu za kupinga maamuzi ya mahakama kuu, lakini badala yake ina uwezo wa kutangaza kwamba msingi wa maamuzi hayo si wa haki. Kulingana na Wako, hii ndio nafasi pekee ambayo serikali imesalia nayo, na tayari ameamrisha kiongozi wa mashtaka wa umma kutayarisha vyeti vinavyohitajika hususan kuhusiana na mauaji ya William Onyango aliyepatikana na risasi mwilini mwake, japo maamuzi yatakayotolewa hayatobadili maamuzi ya mahakama kuu.
All that they can do is to have a declaratory judgment, and that declaratory judgment cannot operate to reverse an acquital.
Kuhusiana na kesi ya mwandamanaji wa pili marehemu Ishmael Chacha,
I've also directed the Director of Public Prosecutions to explore the viability in law of seeking to have the entire proceedings of the case to be declared a mistrial,
lakini wabunge hawakuonekana kuridhika, huku serikali ikilaumiwa kwa kukosa kuchukua hatua mufti kuhusiana na kesi hiyo.
Can we say that the government is trying to cover up some of these murders? And why is he saying that he cannot take action against the judge, who has actually given a faulty ruling in this particular straightforward case?
that the law should be amended to provide for such situations, particularly in connection with serious offenses whereby the Court of Appeal may be granted jurisdiction to intervene and even reverse an acquital ordered by the High Court.
Zubeida Koome, KTN Leo.